Pedro, baada ya haya yote kutokea, MNOLELA, nafasi yake ipoje sasa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africa? Pengine watu wataanza kumfananisha Pedro na makocha wengine wa nyuma walivyofanya vizuri. Pedro nafasi yake ndani ya kikosi cha Yanga ikoje ikiwa kama kocha?
Kiukweli iko mashakani. Pedro lazima akae kwenye kikaango. Wakati ile nafasi ya goli ndo nakwambia, wakati nakwambia hii inaweza ikaingia goli kesho hapa, issue itakuwa kocha, kwa nini ulimtoa Pacome na nini? Ndio hayo maswali ambayo yatakayoongelewa. Kwa hiyo timu yoyote itakavyokuwa inapata matokeo mabovu na performance ambayo hairidhishi, lazima kocha utaguswa moja kwa moja. Sasa inategemea na waajiri wako wana uvumilivu gani kwako kama kocha, ila kama waajiri wako uvumilivu wao mdogo, obvious wanawe unakuwa katika nafasi ngumu sana ya wewe kuendelea na kibarua chako. Hasa hasa hizi timu zetu za Tanzania kama unavyojua, sometimes inawezekana ikawa kuna sehemu wanapojikwaa, ila sometimes wanatafutaga mbuzi wa kafara. Sasa inawezekana watu wakaona okay, hapa Pedro ndio shida, ila hata mimi ukiniuliza, pamoja na matatizo yote ya Young Africa, sijui majeruhi, kucheza mechi back to back, okay, kuna fatiki, lakini kwenye issue ya kiufundi pia naona kuna tatizo, kuna kitu hakipo sawa. Sio mechi hii tu ya jana au ya juzi, ni muda mrefu tu mimi nalisema hilo. Sijawahi mimi kuwa muumini wa Mwalimu Pedro.
Hujawahi?
Sijawahi kabisa kuwa yani mshabiki wa Mwalimu Pedro. Mimi nafikiri walimu waliopita hapa Yanga karibuni nilikuwa muumini sana wa, mimi ni Miguel Gamondi coach, yani timu, yani hata ufanyeje, unakumbuka hata ya Simba kipiga nikwambia kama mnataka kocha nendeni kwa Miguel kabla hajaenda timu ya taifa wakati yuko Singida. Kocha mwingine wa Yanga ambaye mimi aliniconvince ni Miloud. Miloud Hamdi aliipatia Young Africa ule ambao alimchukua Singida kama kocha wa muda. Nafikiri Yanga katika kosa lingine waliwahi kulifanya ni kumuondoa bwana Miloud. Hilo kosa nafikiri watalijutia sana sana sana. Lakini mimi kwa bwana Pedro sijawahi kuwa shabiki yake kusema kweli. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kwenye zile hisia zangu mimi ndio iko ninachokiona, sishangai sana. Kwa hiyo kama angefanya vizuri mimi ndio angenishangaza na ningesema dana mimi sikumtarajia, lakini amekuja kuwa kocha bora sana. Lakini kwangu mimi not good enough kwa kuifundisha Young Africa.
Moja ya kitu ambacho Abbas Tarimba alizungumza, nakumbuka baada ya mchezo kumalizika wa dabi, akasema kwamba kwa msimu huu Yanga hawajasajili vizuri. Alinyoka kabisa direct kwamba kwa msimu huu Yanga hawajasajili vizuri. Nafikiri next time basi au msimu ujao tutarekebisha. Akampa tax engineers kwamba anafikiri kwamba next time au msimu ujao basi watajirekebisha hapo. Mbio za ubingwa, usajili wa Yanga, Simba Sports Club nayo ipo nyuma nyuma, wanafuatana.
Simba manake kama atashinda mechi yake ya kesho alafu na viporo vyake, manake itakuwa alama moja, si ndio? Tofauti. Ambapo alama moja hiyo huwezi kusema mtu hawezi kuwa kwenye ubingwa.
Ametoka mbali.
Yani alama moja ni mechi moja tu ambayo inaamua hiyo alama moja nani awe juu, na Simba ana nafasi ya kuwa bingwa, na kizuri kwa Simba ni kwamba wao uwezo wao wa timu yao sasa hivi.
Ametoka mbali sana.
Unajua Simba kila siku zinavyozidi kwenda timu yao inazidi kuwa bora. Yanga kila siku zinavyozidi kwenda timu yao inazidi kushuka. Umeelewa? Sasa utofauti upo hapo. Maana yake kama huyu anazidi kushuka, huyu anazidi kuwa bora, maana yake hapa huyu anaweza ana asilimia kubwa ya kupoteza michezo, huyu ana asilimia kubwa ya kushinda michezo. Sasa hapa ndo bingwa anapopatikana. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Young Africa pia kitu ambacho wanabidi washukuru ni international break. Kwa sababu wana hali mbaya, michezo mitatu mfululizo unatoa sare. Maana yake bila hii international break ingekuwaje? Umeelewa? Maana yake wakienda mapumziko wakirudi pia kuna baadhi ya wachezaji watarejea kwenye kikosi ambao walikuwa majeruhi, akina Depo hao, akina Prince Dube wataanza kurudi rudi, akina Ibrahim Bacca. Kwa hiyo inaweza ikawasaidia pia. Lakini kama ingekuwa international break hapa haipo bwana, so wamebonda leo Jumamosi, wabonde tena Jumanne, sio Jumatano, ingekuwa balaa lingine bwana Beni. Kwa hiyo hii international break nafikiri imekuja muda sahihi, wakati sahihi kwa Young Africa, itawasaidia sana na washukuru hii international break.
Sawa, tukumaliza swali la mwisho kwa Simba Sports Club, nafasi yao dhidi ya TRA. TRA ambayo tumeiona Yanga alipata nayo tabu kubwa sana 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 Dar es Salaam Africa. Watu wanasema pengine matumaini ya Yanga sasa nao yapo kwa TRA kwenye mchezo wa dhidi ya Simba sasa, kwamba jamaa akishinda huyu sasa lile gaps la alama ambazo zilikuwa tunalenga nazo hazipo tena. Kwa hiyo mapenzi utake usitake, mashabiki wa Yanga nafikiri hata uongozi pia nafikiri watakuwa nyuma TRA. TRA anawabeba watu wengi sana katika mechi ya Simba. Hili lipoje? Au kila mmoja ashinde mechi zake?
Game approach ya mchezo ni tofauti, Beni. Inawezekana TRA walikuwa bora sana na Yanga, lakini wakawa timu nyanya kweli kwa Simba kesho. Na hiyo yote kwa sababu mpira ulivyo, wewe utakavyocheza na huyu tofauti utakavyocheza na huyu. Utakavyojiandaa mechi na huyu tofauti na utakavyojiandaa mechi na huyu. Na kwenye mpira kuna kitu kinaitwa tunasema kumjulia. Yaani zipo timu unaona kabisa ikicheza na timu fulani kila siku hiyo mechi ngumu. Ndio TRA. TRA na Yanga siku zote mechi ngumu tangu ipo Tabora inaitwa. Simba anajipigiaga tu. Kwa mfano hata EF wakati ule ilivyokuwa EF na Yanga umeona, lakini Yanga Simba alikuwa anapiga tu. Angalia baadhi ya game hapa kuna timu unajua kuna Simba labda na kina Dodoma hawa, umeelewa? Pamba, yani mshike mshike wake unavyokuwa. Lakini Pamba Yanga anaokota tu, Simba Yanga Dodoma anaokota tu. Kwa hiyo zipo hivyo. Inawezekana kesho TRA wakalata tatu pale mbili na wakapigiwa mpira wa kutosha tu. Ukasema hii ndio TRA iliyocheza na Young Africa. Ukaanza kushangaa hapa, mtu kaanza kuanza kuongea kila neno, ila mpira ndio upo hivyo. Game approach ya mchezo tofauti, na sometime kuna hiyo kujuliana, yani timu hii ikicheza na mtu fulani anamjulia wapi, amguse wapi, alainike. Kicheza na huyu huyu anamjulia yule anayecheza naye, kwa sababu mimi siamini kwamba eti kwa sababu TRC Yanga amedraw na TRA, Simba naye atadraw na TRA. Na siamini pia kama Simba anaweza akafanya uzembe huo pia kesho. Amepata chance ya kupunguza gap juzi naniliu na TRA alivyo draw na Yanga, yeye akadraw na Pamba. Leo hii Mtibwa akadraw na Yanga, yeye anapata chance kesho ya kupiga close gap mara ya pili, atupe tena. Yani sio rahisi. Yani inawezekana kwenye mpira, inawezekana na TRA wana timu ya hata kumfunga Simba. Lakini yani hilo jambo kwa kesho haliwezi kuwa rahisi sana. Yani Simba kukubali kirahisi kutupa alama kesho.
Kwa hiyo Yanga wapambane kivyao kwenye hili, kwenye maombi ya TRA.
Kwa sababu Pamba walishawasaidia. Yani Yanga ndo watu ambao tunasema wanashindwa kubebeka.
Yanga
Wanashindwa kubebeka. TRA walivyotia kitumbua mchanga, Pamba kawabeba. Leo tena wameangusha tena.
Mtibwa.
Kwa hapa hata Pamba waliko za kumbe tumewasaidia bure tu, kumbe hamjiwezi. Sasa kesho TRA na Simba wanategemea tena TRA wawabebe. Simba akimpiga TRA basi pointi hapo wakipiga piga na kwa moja, watu wanaanza sasa kuhesabiana, na hakuna kitu kibaya kama ulimpita mtu alama nyingi alafu awe nyuma yako kwa alama moja mbili, yani mchezo mmoja tu kidondosha kaka kupita.
Kuisha nyingi. Alafu kumbuka una michezo miwili ya Azam na yeye mwenyewe.
Na yeye mwenyewe pressure yake ni kubwa mno. Na Simba kwa mfano let's say mechi ya tarehe 15, si ndio? Na Azam kampiga Azam. Muona Simba atakapokaa sehemu nzuri, yani Simba kwa mfano pap kampiga Azam. Simba anabakisha mechi hiyo ngumu na yeye mwenyewe tu Yanga. Umeelewa? Kwa sababu Simba kingine uzuri mechi na Singida inapigwa mjini.
Chini. Uzuri wake.
Ile kacheza kule ambao game pia. Mechi sijui na Dodoma kapiga Dodoma.
Kwa hiyo raundi ya pili.
Mechi na Pamba kapiga Pamba. Yaani mnyama zile mechi ngumu zote kapiga kwao. Zote anapiga mlisho mpoto. Waite, waite, ite, wejue.
Bwana, tumechambua vizuri sana mchezo kati ya Mtibwa Sugar akimkaribisha Dar es Salaam Africa, na mchezo umeweza kutamatika kwa kugawana alama 1-1. Michezo mitatu mfululizo kwa Yanga kuchukua alama 1-1. Kwa hiyo wanaondoka na alama 3 katika michezo mitatu huko nje. Lakini Simba Sports Club wana kazi pia nao, kwa sababu tayari njia wameweza kurahisishiwa. Kwa hiyo ni wao wenyewe namna ambavyo wataweza kuhakikisha kwamba gap au nafasi ya kipekee ambayo Yanga wamedondosha alama hizi Basi wanatumia vizuri kabisa. So nilikuwa na mchambuzi wa siku ya leo, alikuwa ni Salumu MNOLELA kutoka hapa EFM. Tutaendelea na utaratibu huu kila siku, kila baada, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hapo ulipo basi unapata nini ambacho unastahili kuweza kuzipata. Maombi ya Yanga yapo kwa TRA, lakini unaambiwa kila mmoja ashinde mechi zake, kwa sababu hakuna mtu ambaye unaenda katika njia ya ahadi ya pamoja. Wewe fanya mema utaenda peponi, au sio bwana MNOLELA?
Kabisa kabisa.
Cha kumalizia ni nini sasa kwa mashabiki wa Yanga, kwa maana watakuwa na hasira na jaziba sasa. Yeah.
Cha kumalizia, Young Africa inabidi wajue huu ndo mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa, draw, na mpira ni mchezo wa vipindi. Kuna wakati mnakuwa bora, kuna wakati mnakuwa down, wanakuwa bora wenzenu. Kwa hiyo kama inawezekana ikawa bado Yanga ni bora, lakini wanapitia tu kipindi kibaya, upepo mbaya. Kwa hiyo ni muda ambao kweli mshabiki kweli anajulikana muda kama huu, uvumilivu wake. Kwa hiyo wakati mwingine utaenda mambo yatakaa sawa, ataflow kama kawaida. Kwa sababu mimi naamini Yanga wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri.
Bwana, nikushukuru sana kwa muda wako. Until next time, kesho nao tutakuwa hapa. Tutakuwa na nani mwingine mchambuzi sifahamu, lakini endelea kusubscribe kutazama Bentv Media. Asante na kwa heri.